Ndugu wanahabari, napenda kuwakaribisha na kuwashukuru kwa kuitikia wito wetu wa leo. Kama taasisi ya Fountain Gate tunayo furaha kubwa kushiriki nanyi mafanikio ya matokeo na ya kazi kubwa ambayo tumekuwa tukiifanya kama Fountain Gate. Mafanikio haswa ambayo naweza nikaanza kushirikiana nanyi kwa siku ya leo ni matokeo ya kidato cha sita ambayo yametoka hivi karibuni. Kama Fountain Gate tunayo furaha kubwa na tunajivunia kwamba tumekuwa na matokeo mazuri ambayo sisi binafsi kama taasisi tumeridhika sana. Na kwa nini tumeridhishwa na matokeo haya? Moja ni kwa sababu sisi ni taasisi ambayo tunaongozwa na nguzo tatu. Nguzo ya kwanza ikiwa ni maarifa, ya pili ikiwa ni hekima, na ya tatu ikiwa ni ukuzaji, uvumbuzi na ukuzaji wa vipaji. Kwa hiyo unaweza ukaangalia kwamba tuko na jumla ya vijana 124. Kati ya vijana wale zaidi ya asilimia 50 ya vijana wale walikuwa ni wanamichezo kwenye michezo mbalimbali, na vijana hawa kwenye nyanja mbalimbali, na vijana hawa wote wamefanya vizuri sana kwenye matokeo ya kidato cha sita. Na kwa nini tunajivunia? Ni kwa sababu umekuwa ni utamaduni au imekuwa ni kitu ambacho walio wengi wanaamini kwamba mtu hawezi akajihusisha na michezo alafu akafanya vizuri darasani. Kwa hiyo sisi kama Fountain Gate tumeweza kuprove hilo, na vijana ambao wamemaliza juzi wameweza kufanya vizuri vizuri sana. Lakini pamoja na hilo, unaweza ukaona kwamba sisi Fountain Gate huwa hatuchuji. Tukishakuwa tumemchukua mwanafunzi tumemchukua, na hatuanzi kumchukua mtoto alafu tukakaa naye baada ya muda tukasema kwamba hebu wewe kaa pembeni au wewe fanya hivi, wewe fanya vile, kwa lengo la kwamba tuweze kutengeneza matokeo mazuri. Tukishamchukua mwanafunzi, kwa maana kwamba tukishakuwa tumemregister, tunaweza tukaachana naye kwa sababu ya kinidhamu, lakini sio kwa sababu ya uwezo wake darasani. Wajibu wetu sisi tunaamini kwamba mwanafunzi yoyote ana uwezo wa kufundishwa na akafundishika, na ndicho ambacho walimu wetu wamekuwa wakifanya kwa kiwango kikubwa, na natumia fursa hii vile vile kuwapongeza walimu na wanafunzi kwa jitihada ambazo walizifanya mpaka hapa ambapo tumefikia. Lakini zaidi sana wazazi wetu ambao walituonyesha ushirikiano wa hali ya juu na kufikia matokeo haya makubwa. Pamoja na hilo, lazima tuzungumzie utofauti wetu sisi na wengine. Utofauti wetu mkubwa sisi na wengine uko hapa kwenye ukuzaji na uvumbuzi wa vipaji kupitia nyanja ya michezo na talanta zingine. Vijana wetu wamekuwa wakifanya vizuri sana, lakini leo niwape siri kwamba eneo hili limekuwa chachu ya vijana wetu kufanya vizuri katika masomo yao, na ni wajibu wetu sisi kama taasisi kuendelea kuwasimamia. Pamoja na kwamba wamemaliza form 6 leo, tuna wajibu wa kuendelea kuwasimamia na kuona kwamba wanafanya vizuri zaidi kwenye nyanja zote mbili, nyanja zote tatu, kwa maana ya maarifa, hekima na vipaji vyao, hata watakapokuwa vyuoni. Fountain Gate tuna wajibu wa kuwafuatilia na kuona wanaendeleza vipaji vyao wakiwa vyuoni, lakini wakati huo huo wanaendelea kitaaluma na kwenye eneo la hekima wanafanya vizuri. Kwa nini eneo la hekima wafanye vizuri? Kwa sababu hakuna namna unaweza ukafanya vizuri kwenye eneo la elimu na eneo la ukuzaji wa vipaji kama huna hekima. Unaweza ukaona kwamba hata kwenye ligi yetu kuu au ligi za nje kuna wachezaji wametokea kuwa na vipaji vikubwa mno. Wametokea kuwa na elimu kubwa sana, hata wanapofundishwa na makocha wao au na walimu wao katika maeneo tofauti tofauti, wanashika kwa haraka na kuweza kufanya vizuri sana, lakini kwa sababu ya kukosa hekima wameshindwa kufika mbali. Kwa hiyo Fountain Gate tunataka tuonyeshe kwamba uko utofauti, na hapo mbeleni hata timu yetu ya taifa iweze kuwa ni ya wasomi watupu. Lakini hata timu yetu sisi ya Fountain Gate FC iweze kuwa inajengwa na vijana ambao ni wasomi, lakini waliopitia kwenye shule zetu wakakuzwa kwenye eneo la hekima, kukuzwa eneo la maarifa na vipaji vyao vikawa vimekuzwa. Na nitumie nafasi hii kusema wazi, tayari kuna vijana ambao tumeshaweka wako kambini, na ndani ya muda mfupi mchakato wao kujiunga na vyuo unaendelea ili tuendelee kuwasimamia kule walipo, na inawezekana baada ya hapa mkapata hata fursa ya kuzungumza nao mawili matatu, kama mkipenda wanahabari muweze kujua kwamba wao na wao malengo yao ni yapi. Lakini pamoja na hayo yote, nitumie nafasi hii kutoa rai kwa wazazi, tusiwazuie vijana kushiriki kwenye michezo, hasa kwenye talanta.